Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa vikosi vya KDF kuendelea kulitumikia taifa hili kwa uaminifu na ujasiri.
Rais ambaye alihudhuria hafla ya kukabidhi bendera cha kikosi cha 21 cha jeshi la nchi kavu alisema hatua kubwa kwa kikosi hicho ni hatua kubwa kwa kikosi hicho cha KDF.
Na kikosi hicho ni cha tatu kukabidhiwa bendera na Rais Uhuru Kenyatta katika enzi ya utawala wake wa miaka 10.
Katika uwanja wa michezo wa Ulinzi mtaani Lang'ata jijini Nairobi, kikosi cha 21 cha jeshi la nchi kavu kimeadhimisha hatua kubwa katika juhudi za kutumikia taifa hili. Ukabidhi wa bendera ulianza kwa utakaso ambapo viongozi wa kidini waliombea na kubariki kikosi hicho na bendera hiyo. Kisha ukafuatia ukabidhi wa bendera ya rais na serikali kuashiria heshima kwa kikosi hicho.
Mheshimiwa Rais, sasa
Rais Uhuru Kenyatta alitaja hatua hiyo kama mafanikio makubwa kwa kikosi hicho ambacho kina jukumu la kulinda taifa hili.
It is also a celebration of our national values as well as a sacred call to serve with honor that typifies KDF and our military's immaculate track record of discharging its duties faithfully and courageously, and above all, it is a celebration of our country and our flag.
Kikosi hicho ni cha tatu kukabidhiwa bendera na Rais Uhuru Kenyatta katika enzi ya utawala wake baada ya kikosi cha 17 na 19.
It is the embodiment of our national pride, our values, our history, and our commitment to peace, while always being ready to defend ourselves as well as our heritage of splendor.
Mapema leo kiongozi wa nchi alizindua chuo cha mafunzo ya mziki kwa vikosi vya ulinzi katika kambi ya kijeshi ya Lang'ata. Rais alisema bendi za vikosi vya ulinzi vimeendelea kuwapa motisha wanajeshi na Wakenya na kuburudisha taifa wakati wa hafla za kitaifa.